Hello guys, leo ninakupa strategy moja ya moto vibaya mno. Lakini pia unatakiwa katika strategy hii unisikilize kwa umakini sana. Nitakwenda kufundisha kupitia hii Sportbet, lakini mimi sasa hivi natumia 88 Stars kwa ajili ya kuweka mikeka yangu. Lakini uchambuzi bora mara nyingi huwa nautoa huku Sportbet. Sawa? Kwa hiyo ni namna gani wewe unaweza ukapata strategy ya moto leo? Hii strategy ni ya over 2.5. Over 2.5. Yani goli tatu zipatikane kwenye huo mchezo. Kwa sababu muda mwingine kutabiri mtu ashinde moja kwa moja inakuwa kama riski fulani kutokana na hali ambayo sio nzuri ya kimchezo. Yani michezo sasa hivi kuna mambo mengi sana yaliyojificha ya sintofahamu. Sasa kwanza kabisa ningependa uweze kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel hii. Ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wewe wa kwanza kuweza kuipata. Lakini strategy hii yawezekana unaweza kukuta hizi game ambazo nakwenda kukuonyesha hapa au kukufundishia zikawa zimesha cheza. Sawa, lakini wewe unachotakiwa kufocus na kile ambacho nakufundisha. Maanake kama kitafanya kazi kwenye timu hizi, maanake kina uwezo wa kufanya kazi tena kwenye timu zingine endapo ukifuata zile taratibu ambazo nitakuonyesha hapa. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Sasa tuende moja kwa moja kwenye strategy yetu. Mimi nimeshafungua, nipo kwenye interface ya Sportbet kama hivyo unavyoona. Nitakwenda kugusa game za leo ambao ni hapo ameandika today's football. Sawa? Nikigusa hapo umeona imeshafunguka, lakini katika kufunguka huku, sawa, kuna pop-up games ambazo zimekuwa za kwanza. Yani mfano kuna hii imewekwa iko ya kwanza. Sawa? Tutazame muda. Sasa hivi ni saa 4 na dakika 40. Sawa? Alafu tazama muda wa hii game ya kwanza inapokwenda kuchezwa. Inachezwa saa 5 na dakika 30. Hapo ni kama lisaa lizima. Je, wewe unaamini kwamba ndani ya muda wa hapa katikati hakuna game zinazocheza? Jibu ni kwamba zipo zinazocheza, lakini kwa nini ameamua kuanza kuiweka hiyo ya kwanza kuanzia saa 5 na nusu? Maana yake ipo siri nzito sana katika hizi application. Kwa hiyo unatakiwa kujua nini ambacho unatakiwa kufanya. Lazima ni hesabu pop-up games tatu, ya pili hii, ya tatu hii. Maana mimi natakiwa nitabiri over 2.5 ambayo inahusika na magoli matatu. Sawa? Na mimi hapa nakwenda kuchagua ya kwanza hii, ya pili hii, ya tatu hii. Hapo umenielewa vizuri sana. Katika hizi nilizo zi point hapa, manake hizo ndio nakwenda kuzitabiri over 2.5. Siangalii odds nani amepewa hii, nani amepewa hapa nakwenda kutabiri over 2.5 kulingana na hivi kwa huu mtazamo ambao mimi nimeuona ya kwamba kuanzia saa 5 alafu inakuja nyingine inacheza saa 5 dakika 45, nyingine inacheza saa 6 na nusu. Sawa? Sasa inawezekana ukakuta kuna game moja haina option ya over 2.5. Nisikize kwa makini sana.
Inawezekana haipo over 2.5. Maanake mimi nitatazama uwezekano mwingine ni upi. Twende moja kwa moja hii game ya kwanza ya Dewa United ambayo nimesema nichague over 2.5 ambayo unaiona hapo, odi yake ni 1.59. Sawa. Game ya pili ambayo inaenda kwenye mlolongo wetu ni hii ambayo Adelaide City ana uwezo wa kushinda hii game kwa kiwango cha juu tu. Sasa mimi natakiwa nitafute over 2.5. Naona hii over 2.5 haipo. Imeanzia magoli 4, sio matatu, imeanzia magoli 4. Sio, umeelewa vizuri? Sasa mimi kwa jeuri naenda kuchagua hii magoli 4. Lengo langu si magoli 4, lengo langu ni over 2.5, goli 3. Sawa. Ila mimi, wewe usifanye hivyo, ila mimi kwa sababu najua nini ambacho nafanya. Sawa. Ya tatu ni hii ambayo ni over 2.5 ambayo ni hii. Lakini ukitazama hii naona kuna magoli 4 yanapatikana kwenye hii. Kumbuka nimekuambia strategy hii ni ya over 2.5. Kwa hiyo unapaswa uweke over 2.5. Sawa? Mimi nitaweka hii goli 4. Sawa? Nitaweka goli 4. Mimi, wewe usifanye hivyo. Sawa? Kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kwa mimi hapa nimepata odi 4 ya 33. Sawa? Maanake hii mimi nikiassume kwamba nakuja kuweka hapa, acha ni labda ni assume naweka 100,000, manake nakutana na 400,000. Faida 300,000 kwa mimi nimeassume. Sawa, na mimi hizi game nazihamishia na kwenda kwenye 88 stars na kwenda kutabiri hivi hivi kama nilivyoweka hapa. Ukitazama vizuri hii kwa muda ambao nitakwenda kuiruhusu hii video kuwa hewani, maana yake hizi game zitakuwa zimeshacheza, kwa maana zitakuwa zinacheza mpaka yani kuanzia ya game ya mwisho inacheza saa 6 na dakika kadhaa. Sawa, maana yake itakuwa imeshachezwa. Ina maana mwisho utakayopata hii video utazitazama hizi game kwamba je, zimetoaje matokeo, na wewe unaweza ukaongeza na wewe analysis zako, ukaongeza uwezo wako wa kuweza kutathmini hizi game, nawe unaweza ukapata na jibu jingine ambalo linaweza likawa ni bora zaidi. Unaweza ukazitazama ukapata jibu ambalo lipo correct zaidi kuliko haya ambayo nakueleza mimi hapa. Lakini mimi nakupa mfumo wa kuweza kutengeneza hivi vitu, namna gani unaweza ukajitengenezea ticket. Lakini pia sio tu kutengeneza, inatakiwa uwe na ubongo wa kuweza kutathmini hivi vitu kwa kina na uhakika wa kile ambacho wewe unakitathmini. Mimi ninapokuwa na create hizi strategy huwa natumia muda. Usifikiri labda from nowhere tu, natumia muda sana, nafuatilia sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sio kwamba nakurupuka tu, nakuwa navielewa kwa undani zaidi. Kwa hiyo hiyo itakupa mwanga na kukusaidia zaidi kwenye safari yako ya kuweza kuchambua timu na kuweza kutabiri. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Lakini pia ukipendezwa na uchambuzi huu unaweza ukashare video hii ili iwapate watu wengi na wapate kujifunza. Unaweza ukatoa pia maoni yako kwenye comment ili mambo yaweze kuwa sawa, kwa maana ninakuthamini sana wewe na wewe utafaidika kupitia kile ambacho nakufundisha.
Thank you so much.